Bana, mambo vipi? Mimi naitwa juniortalent_tz kutoka Online TV, SNS na Vipaji TV, na hii ni American Swahili Challenge. Bwana, American Swahili Challenge tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Nadhani kwa wewe ambaye umetoka Swahili Nations, Swahili Nations ni zile nchi ambazo zinaongea Kiswahili kama Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi. So kama umetoka nchi hizi hapo ni rahisi sana kuongea Kiswahili. Lakini je, Sunrise California itakuwa rahisi kwa upande wao? Citrus Heights, Sacramento, California. Subscribe SNS na Vipaji TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia kazi mpya. Hello, hi.
Hi.
Hello.
How are you?
Pretty damn good.
My name is Junior Talent TZ. What's your name?
Gloria.
My name is Eric.
My name is Bianca.
I'm Moneybag Meezy.
Chris.
Laura.
My name is Justin.
Nina.
Lee Haggerty.
Nick Ernst.
What's your name?
Angelina.
Ashley, Jane, Emily.
What's your name?
Emily.
Emily. Also, I'm from East Africa, Tanzania. Where are you from?
I'm from here, so I'm from Roseville, California.
I'm here, Sacramento.
Sacramento.
What's your
From the motherland.
Canada. I am from Chico, California, technically.
Forest Hill, California. What? Citrus Heights, California.
I'm from California.
Roseville, California.
I'm from East Oakland, California. I'm an artist.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Russia.
Russia?
Yes.
Okay, nice. So, all the way I'm from East Africa, Tanzania. Have you been in Africa?
No, not yet.
No.
I've never been to Africa.
So, all the way I'm from East Africa, Tanzania. Tanzania is a beautiful country located in east part of Africa. Also, Tanzania, we have a lot of tourist attractions.
Of course.
Such as the Mount Kilimanjaro, Mikumi National Park, Ngorongoro Crater, Serengeti. Also, we have amazing island Zanzibar. Zanzibar is one of the most popular island destinations in the world, and the island is famous for its mixed exotic beaches, famous spice plantations, also its historical town, Stone Town in Zanzibar.
Oh, wow.
Yeah, also we have highest mountain in Africa, Kilimanjaro.
Oh, yes, Kilimanjaro.
Do you know Kilimanjaro?
Yes, of course.
What do you know about Kilimanjaro?
I know that it's the highest mountain in the world.
Wow. Also,
beautiful
country.
Thank you. And Kilimanjaro is the highest mountain in Africa with the height of 5,895 meters above the sea level. Kilimanjaro is not only highest mountain in Africa, also is the highest freestanding mountain in the world. Kilimanjaro. We have more than 120 tribes. Wazaramo, Wakwere, Wazigua, Wangoni, and each tribe they speak differently, but we use Swahili as mama language to connect as country.
Okay.
Yeah, but there is some of the country in East Africa like Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, they speak Swahili too. But Tanzania is our official language.
Okay.
Tanzania is our official language.
Okay.
Have you ever heard Swahili before?
No, we have not. Nope.
No.
I've heard of it, but I never really learned any words or nothing.
Do you know the word Simba or Hakuna Matata?
Hakuna Matata? Hakuna Matata?
Yes. Yeah.
Where did you hear it?
Lion King.
You know what? Yeah, I do know from the Lion King. Huh?
Lion King.
Wow. And do you know which country speaks this language?
Let me see.
I'm not sure exactly.
Tanzania.
Tanzania.
And do you know what is that language?
No, I don't know that language.
No.
Swahili?
Swahili language. Wow, you did it. Okay. So today I'm going to teach you and challenge you how to speak Swahili.
Okay.
Okay, you going to tell me what to say and I gotta repeat
First of all, I'm going to teach you how we greet each other in Swahili. Can you try to say habari gani? Habari gani?
Habari gani?
It means how are you?
Habari gani?
Habari gani?
Can you say habari gani?
Habari gani?
Yeah.
Habari gani.
Habari gani. And the last point of habari gani is nzuri sana. Can you try to say nzuri sana?
Nzuri sana.
So,
habari gani?
Nzuri sana.
Wow, you did it. So I want to introduce by yourself in Swahili. We say unaitwa nani? Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
It means what is your name?
Miss, what's your name?
Yeah.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
So if someone asks you unaitwa nani, you supposed to respond mimi naitwa, then mention your name. Example, mimi naitwa Junior. I ask you unaitwa nani?
Mimi naitwa Wawa.
Yeah.
Mimi naitwa
What's your name?
Laura.
Lawyer. You can say mimi naitwa lawyer.
Mimi
naitwa lawyer.
Mimi naitwa
Mimi naitwa Moneybag Meezy.
Mimi naitwa Angelina. Mimi naitwa Gloria.
Oh, mimi naitwa.
Yeah.
Mimi naitwa Chris.
Where are you from? We say umetokea wapi?
So you can respond nimetokea, then mention where you from.
It's hard.
Yeah, just try. Wewe umetokea wapi? You say nimetokea, then mention where you from.
Okay.
Umetokea wapi?
Nimetokea Russia.
Nimetokea then
Nimetoki ma Roseville.
Nimetokea Sacramento.
And Sacramento.
Can you try to say Waarabu? Waarabu wa Pemba.
Waarabu wa Pemba.
Kiswahili ni Kibantu. Na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli?
Eti Mama Rashidi naomba moto.
Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mpunda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa. Tanzania yetu hakuna matata.
Jambo, eh, eh, jambo, eh, eh. We are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Waramba Pemba.
Juana kwa vilemba.
Umpinana Kwimpleba.
Ujuana kwa vilemba.
Waliana
Wanatabu.
Wa Pemba.
Wapemba.
Ujuana.
Udiwana.
Kwa vilemba.
Kwa vilema.
Watarabu Wapemba.
Abu Apimba Marijuana Kwaliva.
Arabu wa Pemba.
Warabu wa Pemba. Uduwana wa Kemba. Warabu.
Waarabu wa Pemba.
Arabu wa Pemba. Arabu wa Pemba. Watulavu kwa Pemba.
Arabu wa Pemba.
Waarambu wa Pemba.
Waarabu wa Pemba. Ujuanu kwa Bulemba.
Okay, ujuana kwa vilemba.
Ujuana amilema.
Marijuana kwa vilemba.
Warambu Apemba.
Mwanatabu Apemba.
Uruwana kwa Wimba.
Warabu Apimba Marijuana kwa Valima.
Upemba.
Yeah.
Uriwaru Wakemba.
Awataba Watwemba.
Wanatabu Apemba.
Uwave Pemba Uwe Waba Kambelemba.
Warabu wa Pemba Ujuanu kwa Bulemba.
Arabu wa Pemba.
Warabu wa Pemba.
Ujuana kwa vilemba.
Ulama kwa vilema.
Uwabu wa Pemba. Uluwabu kwa vilemba.
Ujuana kwa vilemba.
Wanuwaru Abubeba.
Watulaba kwa Wimba.
Walabu Apimba Marijuana kwa Valimba.
Warabu wa Pemba Uruwaru wa Kemba.
Awataba Timba.
Waarabu wa Pemba ujuana kwa vilemba.
Waavu ve Pemba Waavu Kavilemba.
Wanatabu wa Pemba.
Warambu Apelemba.
Arabu wa Pemba. Wawaru Avimba.
Ujuana kwa Vitemba.
Uve Mwamba Kavilemba.
Warabu kwa Lemba. Warabu Kalaveno.
Umewamba Kavilemba.
Waraba Apemba Kovoliano Apemba.
Wanatabu wa Pemba.
We're going to teach you Russian. Sisters, and we were born in Russia, and we're going to teach you how to say hello and goodbye in Russian, okay?
Thank you.
So to say hello is privet.
Privet.
Perfect. And then to say goodbye is like a chicken, you know, when it goes paka. So you say paka.
Paka?
Yeah. There you go. There you go.
So Chick koko.
just remember the chicken. Paka.
Paka. Paka.
Like that. So that's how you say hello and goodbye.
Privet, paka.
Yep.
And thank you goodbye in Swahili you say asante kwa heri.
Asante kwa heri.
Nafurahi Kwa kukutana na wewe.
kukutana na wewe. It means nice to meet you. Fist bump in Swahili you say nipe tano.
Nipe tano.
It means fist bump.
We are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Vipaji TV American Swahili Challenge. Hakuna matata.